Malaki 2:15. Je, alikusudia nini Mungu alipowaleta nyinyi wawili pamoja? Alikusudia kwamba wazae watoto, na si watoto tu, lakini wazae watoto watakaokuwa wacha Mungu. Sasa kuzaa ni kuzuri, lakini hakujatosha. Kusudi kubwa la Mungu la kuwaleta pamoja wewe na mzee wako, wewe na mke wako, ili muweze kuzaa, kusudi kubwa alilo nalo ni kwamba Mungu aweze kujitwalia watoto watakaokuwa wacha Mungu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kuzaa sio kazi, kazi ni kumlea mwana. Kama mwanaume ninaweza nikakubaliana na nikaliunga hilo sana, lakini nikiwauliza wamama wataniambia ni vile haujafika kwa wodi ya leba. Kuzaa ni kazi, kuzaa ni kazi. Lakini kwa wanaume ni rahisi kulisema hilo kwamba kuzaa sio kazi, lakini Mungu amewasaidia kupita katika hali hizo zote, mkapita salama na hatimaye mkaja mko na watoto sasa. Sikiliza, Luka 2 ina maneno ambayo nayamalizia pale. Luka 2 fungu lake la 22. Siku zilipotimia za Yusufu na Maria kutakaswa kama walivyotakiwa na sheria, wazazi hao wakamchukua mtoto wakaenda naye Yerusalemu ili wamweke mbele za Bwana. Mambo mawili ambayo nataka uyachukue katika sehemu hiyo. Jambo la kwanza ni kwamba siku zao za kutakaswa. Kumbe sio watoto tu mmeleta mbele za Bwana, hata na nyinyi siku zenu za kutakaswa zimefika. Kwa nini mtakaswe? Kwa sababu kuzaa sio kazi, kazi ni kumlea mwana. Mnahitaji mtakaswe ili muweze kuwalinda watoto hao mlio nao mikononi mwenu. Watoto hao mlio nao mikononi mwenu wanahitaji au mnahitajika muweze kutakaswa. Kwa hivyo ombi hili tunalolifanya leo hapa sio tu kwa ajili ya watoto, lakini pia ni kwa ajili ya wazazi hawa ili muweze kutakaswa. Baada ya kutakaswa kwenu, tunawaweka watoto mikononi mwa Bwana. Tunawawekaje? Tunawaweka kwa kuwaombea, na tunawaombea ya kwamba mumekubali nyinyi wenyewe bila kusurutishwa, bila kulazimishwa, kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana, kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 127. Na kwa sababu hiyo mnaleta zawadi hiyo kwa aliyewapa, kwamba fanyeni, mfanyie utakavyopenda. Mfano mzuri sana katika Biblia ambao unazungumza jinsi mlivyofanya ni kitabu cha Samueli. Samueli alipofika miaka 2, mama yake akampeleka mbele ya kuhani Eli, na alimpeleka huko kwa bahati nzuri, alimpeleka huko na akamwacha huko. Haleluya! Hapa wazazi mlioko hapa, nani ako tayari kumleta leo na kumwacha hapa? Hawajanisikia. Nimeuliza hawa wote mliokuja, nani yuko tayari kuleta leo na amwache hapa? Oh, nisaidieni kuona. Yupo mwenye amekubali kumleta amwache hapa? Oh, nimeona mkono mmoja. Baada ya kusikia nimeitisha sana, ameona asiaibishe mtumishi wa Bwana. Lakini sikiliza, siwaambii mumwache hapa physically, lakini nawaombea kwamba nyinyi nyote mliowaleta watoto hawa muwaache hapa katika fikra zenu, katika mawazo yenu yote, kwamba watoto hawa tangu leo sio wenu tena, ni wa Bwana. Na mkiwaacha hivyo, hata na hawa wazazi walioko hapa watawasaidieni kuhakikisha ya kwamba watoto hawa wamewachwa mikononi mwa Bwana. Sasa kabla tuombe, ninajua tunatofautiana kiimani, tunatofautiana katika Ukristo. Yawezekana miongoni mwenu kuna yule ambaye alikuwa ameambiwa kwenye kanisa letu kuna Wakuria wengi, Hata Waluhya ni wengi na Wakisii pia, na wana zile vitu zao, wana zile vitu zao. Ili ufaulu, mwekee kakitu kwenye kiuno, shona kakitu kwenye nguo, weka kitu kwenye hiyo inaitwa nini? Nilizaa kitambo, sasa nimesahau hizi vitu. Inaitwa nini hivi? Asante. Kwenye hizo nguo zenu za kumbebea kuna kakitu mmeweka hapo, ikiwa yawezekana kwa bahati mbaya ulikaweka kabla tuombe, katoe kwa taratibu, kalegeze taratibu, kwa sababu Mungu hawezi akachanganywa. Lakini sio hiyo tu, sio hiyo tu. Ninawaamurisha leo mbele ya kanisa hili kwamba tangu leo watoto hao wale ambao wako kwa beginner waingize kwa beginner. Wakitoka kwa beginner waende next class ambayo ni kindergarten. Wakitoka kindergarten wapeleke primary. Wakitoka primary, sasa kama mmeanza kufanya hivyo, yaani nawaambia hivi, kuna watu wako hapa wanaleta watoto ili waombewe, lakini wanachoombewa ni hiyo tu, kisha baadaye watafute certificate, habari imeisha. Unatakiwa kama mzazi uhakikishe ya kwamba ikiwa kweli umekubali kumleta mtoto huyu kwa Yesu, mlete mtoto huyu kwa Yesu fully. Adumu kwa Yesu kwenye madarasa yake yote, adumu. Sio ikifika wakati wanaenda kampori anakuwa wa kanisa. Kuna wakati hali inaweza kuwa ngumu, lakini kweli umejitahidi. Wakati wa kununua nguo ya Pathfinder wewe haumo, lakini unasema ulimleta mtoto kwa nani? Muongo wewe, muongo. Sio hiyo tu, hata hapa tulipo ninaamini kuna watu ambao wameleta watoto wao wakaombewa hapa, lakini kwa bahati mbaya hawaamini hata shule za Wasabato, hawaziamini. Wamepeleka kwa shule zao nzuri wanazojua, wanasema zinazungumza Kizungu. Huyo mtoto si wa Yesu, ulikuja tu kuomba uongo, uongo, uongo kabisa. Sasa hawa mliona hao hapa leo, ninawasihi kwa jina la Yesu, ikiwa mmekubali kuwatoa, ikiwa mmekubali kuwaleta kwa Yesu, basi na wawe wa Yesu, wawe wa Yesu. Nitawaomba wazee wa kanisa wale ambao wametiwa mikono, wazee wa kanisa wale wote ambao walio na mikono, na kama mchungaji yupo wakuje, wazee wote wakuje, kwa sababu ya idadi tulio nayo ya watoto hawa, ili tuweze kuwashika mikono, kuwashika watoto hao tunapokuwa tukifanya ombi. Kisha hatimaye tutakapokuwa tumemaliza kufanya ombi, asante sana. Ninamshukuru Mungu kwamba leo tumekuja kwa sababu ya kazi ya Mungu. Sasa hawa watoto wote ninajua wanaenda kutoa cement moja moja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Ndio, ili waanze kazi ya Mungu vizuri. Waanze kazi ya Mungu vizuri, wabarikiwe. Hawa ni macement yote tuko nayo hapa. Basi nitaomba wazee washike watoto hao kuanzia pale, mtoto mmoja mmoja, kisha wale wazee ama wanaombea pia. Kujeni hivi, kujeni hivi mzee. Kuja hivi, kuja hivi. Kwanza tunawashika, tunaomba kwanza, alafu tutaenda mambo mengine wakati watakapokuwa wakitoa zaka zao na sadaka zao. Haya. Ni wengi kwenu huku bwana. Wazee wote washike mtoto, wale ambao tuko nao hapa. Asante. Asante. Basi naona tutaomba kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza hii, kisha baadaye tutaenda kwa wale kwa ajili ya kuwashika pia. Kwa awamu ya kwanza hii nitaomba, awamu nyingine mzee atatuombea. Tuombe. Baba yetu Mungu mwema, unaishi mbinguni na ndani za wana na binti zako. Mbele yetu Tunashuhudia muujiza mkubwa sana ambao umetumia kupitisha kwa watoto wako ili tabia yako ya uumbaji iweze kuendelea. Tunakushukuru kwa sababu ya muujiza mkubwa huo. Jambo la kwanza, tunakushukuru kwa sababu ya wazazi hawa bila kulazimishwa wamekubali kuleta watoto wao kama ilivyoahidi, kama ilivyokuwa sheria na kama Kristo alivyosema mwenyewe kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu. Lakini muujiza mkubwa ambao tunashuhudia ni kwamba wazazi hawa katika uzazi wa siku hizi umekuwa mbaya. Kuna uwezekano wangekufa walipokuwa wakijifungua. Kuna uwezekano mtoto angekufa alipokuwa anazaliwa. Lakini hawa muujiza mkubwa ulioufanya Bwana ukawaleta, na hatimaye leo hii tunasherehekea kusema wewe ni mwema. Sasa wamekubali kuwaleta mikononi mwako. Bwana, kubali kuwalinda watoto hawa. Sio watoto hawa tu, lakini kubali kulinda wazazi wao, kwa sababu kwa akili zao, kwa nguvu zao, kwa uweza wao, watoto hawa hawawezi wakalelewa kwa namna inayokupendeza wewe. Lakini Mungu ukikubali kuwatumia wazazi hawa kwa njia ambayo itakupendeza, watawalea watoto hawa kwa njia nzuri, na mwisho wa siku ninawaona wachungaji miongoni mwa watoto hawa, ninawaona wazee wa kanisa miongoni mwa watoto hawa, ninawaona wainjilisti miongoni mwa watoto hawa, lakini pia ninawaona viongozi wa nchi hii miongoni mwa watoto hawa. Ninachokiomba Bwana, asipatikane kahaba miongoni mwa watoto hawa, asipatikane mchawi miongoni mwa watoto hawa, asipatikane mwizi miongoni mwa watoto hawa, na asipatikane mvuta bangi miongoni mwa watoto hawa, asipatikane atakayefanya biashara haramu miongoni mwa watoto hawa. Lakini Bwana, watoto hawa wakue kwa kimo, wakikupendeza wewe na wakikupendeza wanadamu, kwa sababu ndio wito wako. Tunanyamaza kimya sasa tukiamini ya kwamba umetusikia. Utatenda upendavyo dhidi ya maisha yao na maisha ya wazazi wao. Tumeomba kwa jina la Yesu.
Pamoja na yale mtumishi wako ameleta machoni mwako, jina lako liinuliwe. Asante kwa sababu mfalme wa amani umeweza kutuletea zawadi iliyo kuu chini ya jua, ili kwamba jina lako liweze kuinuliwa. Watoto hao umewapa kama zawadi wazazi ambao wamekutambua na kuwaleta machoni mwako. Kristo mwema, mzazi mmoja mmoja wape hekima na maarifa ya kuweza kuwatunza, hatimaye jina lako liweze kuinuliwa. Na hao watoto Baba wetu watakapokuwa wakubwa, kwa sababu wataingia katika mazingira ambayo yamechafuka na ya muovu Shetani, naomba ukawapa neema iliyo kuu ya kukujua wewe wazazi hawa, ili kwamba katika maarifa hayo na hekima hiyo waweze kuwatunza wapendwa kwa njia itakapokupendeza wewe, na kiza wakawa nawe Yesu kama warithi wakuu katika ufalme wako. Jina lako liinuliwe, upendo wako ukaweza kuwa katika kanisa hili, kanisa la Mazario, ili kwamba Baba wetu wanapokuwa wanawatunza hawa, makanisa yasiweze kukosa vifaa vya kuweza kuwafundisha hawa, wasiwakose walimu ambao wamechukua tabia yako, ili kwamba watoto hawa waweze kuiga, na hata wasikose miongoni mwetu watu watakaokosa imani, ili kwamba wakashawishi watoto hawa kwa matendo yetu machafu, tukaweza kuanguka na watoto wakaanguka kutoka kwa imani. Mapenzi yako yatimike, Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza kwa kila jambo. Tumeomba kwa namna ya pekee machoni mwako, ukasikiza ombi letu na yale mengine hatukutamka Baba wetu. Naomba ukaweza kusikiza kilio hicho machoni mwako, katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.